Ngoja nikupe labda mfano. Siku moja nilikuwa najaribu kuwatafuta Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nikawaweke pamoja kama mababa na Yusufu. Ukija kuwaangalia hawa watu, ukiwaweka kwenye zizi moja watauana, kwa sababu hawafanani hata kidogo, pamoja na kwamba wanashare damu. Mchukue Ibrahimu na Isaka, utagundua ni vitu viwili tofauti. Mchukue Yakobo, ndio kabisa wanamuitaga muhuni wa Biblia. Yakobo mjanja mjanja, mtoto wa mjini. Ningekuwa nafundisha Mwanzo sura ya 28 ningekuonyesha moja ya mbinu za Yakobo. Alikuwa mtoto wa mjini. Wewe unafikiri kuna mtoto wa mjini kama Yakobo? Nafikiri Yakobo tukifika mbinguni tukamuuliza hizi mbinu ulikuwa unazitoa wapi? Siku moja Yakobo kaibia mtu. Tena kaiba kwa akili moja mbovu ya kishirikina. Mnakumbuka ile kesi ya wale mbuzi kuzaliana? Ule jamani sio ushirikina? Alafu wamezaliana wa mabaka mabaka. Yaani jamaa alikuwa muongo, mjanja mjanja, mtukutu, anayeamini anaweza akafanikisha mambo kwa kutumia nini? Alikuwa sharp. Alafu ajabu Mungu akapenda hivyo hivyo na akili yake mbovu. Mungu kuna wakati anaokoa watu wenye akili mbovu kwa sababu wakiingia kwenye ufalme, kwenye familia, kuna kazi chafu na nzuri wanatakiwa waifanye kwa ajili ya Mungu. Haujanielewa bado? Mwaka fulani wakati nimeanza kuimba nikiwa mdogo. Tulienda kuimba eneo moja mpaka leo nalikumbuka, linaitwa Nkokwa, vijijini huko. Alafu Mungu alikuwa ametufunika kwa namna ya ajabu. Wakati nimeimba napiga kigitaa changu hivi, nilikuwa na bendi ya wadada wawili watatu. Kumbe wahuni wameokota mawe wanashambulia mkutano. Kwa yale mawe yanapita kati ya kichwa changu na kichwa cha mtu mwingine. Alafu sisi tumefunikwa na ile wingu la utukufu wa Mungu, hatuoni. Sasa tunasikia audience na sisi zile ndio tunazidi kupandisha morali. Tunafikiri wanafurahia huduma, kumbe wanaona mawe. Nilipomaliza nashusha gitaa, gitaa ndio likatembelewa na jiwe, likasukumwa kule. Ndio nikagundua tuko kwenye mawe. Lakini ndio nikuja kumuelewa kwa nini familia ya Mungu ina varieties. Alisimama jamaa mmoja akasema, sasa nimeelewa kwa nini Yesu aliniokoa muhuni wa Mwanjelwa. Hivi anavyoongea amevaa kipensi kiko hapa na hatujui amebadilisha nguo saa ngapi, na alikuwa ni mwana maombi, wale wazamiaji wa mkutano. Unajua jamaa alielekea upande wa mawe, tukawa tunasikia tu vilio huko. Anatembeza na sisi wengine ikabidi tuungane kwamba jamani mwenzetu amelianzisha, twendeni. Wanaume wote tukaenda, na jamaa akatuliza fujo. Na neno nililolishika ni hili: nimeelewa sababu kwa nini Yesu aliniokoa muhuni wa Mwanjelwa. Kumbe kuna wakati Mungu kwenye familia yake anataka watu tofauti tofauti ili waweze kupenya kwenye maeneo ambayo watu wengine hawawezi wakapenya. Na naomba nikwambie kuna maeneo sisi wengine akina Ambwene hatutoboi. Yaani ukiangaliwa tu sura mtu anakuuliza mbona unalia? Hapo ndio umetabasamu mpaka dakika ya mwisho. Lakini kuna sura nyingine hata nyinyi mkikaa, pastor amekaa anasema bwana sasa hivi kwenye huu mgogoro wa kiwanja tunamtuma jamaa fulani. Ukiangalia jamaa hawezi kushika maiki, hawezi kuimba, hawezi kucheza step, hata matoleo hatoagi. Lakini kuna kazi fulani unashangaa anaenda huyu. Na akienda anarudi na matokeo. Si unanielewa? Kwa hiyo sio tu Mungu anataka familia kubwa, anataka familia yenye mchanganyiko wa watu. Mwambie jirani yako wewe ni familia.